تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. تعالوا نبدد سوء الظنون ونعمل ما يجمع المخلصين ونجمع بعد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaykum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, kama tunavyojua tuko katika mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, na mwezi huu tumebahatika kuwa na Sheikh Ahmad Abrar, na hapana budi kufaidika na yeye inshallah, tufaidike na yeye kiasi ambaye tuko naye inshallah. Katika huu mwezi ni mwezi ambao kama tulivyoelezewa mara nyingi, ni mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani yake, na kwa kuwa ni ndani ya mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ndani yake, ulama wengi wamekuwa ni wenye kupendeza iwe watu wawe ni wenye kufurahikia na wawe ni wenye kueleza sifa zake na wawe ni wenye kueneza sira yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabia zake. Na kwa kuwa ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungependa Sheikh Ahmad Abrar awe ni mwenye kutueleza sifa miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo leo tutakuwa ni wenye kuchukua sifa moja. Sifa yenyewe ni rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sasa tunapata kusikia kwamba Mtume alikuwa na rehma kiasi kikubwa kama tulivyoelezwa na Mola Azza wa Jalla. Sasa tungependa utueleze hii rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa alamin, kwa ulimwengu na walimwengu. Je, hii rehma ni gani? Ungependa tueleze inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ikhwani ahibati fillah, marhaban bikum katika mwezi wa Rabiul Awwal au Rabiul Anwar. Rabi'un wulida fihi al-Habib sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ar-rahmatul muhdah wan-ni'matul musdah, wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ar-ruhamau.
Allahumma salli wa sallim. Allah.
Alikuwa ni rahimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rahma imefika kila mahali, si tu kwa binadamu bal kwa hayawani, kwa jamadat, kwa sighar, kwa kibar, kwa wanawake, kwa wanaume.
Naam. Naam. Sah. Naam. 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 Naam.
Rahma yake imefika kila mahali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allah.
Maula subhanahu wa ta'ala a'lamu alalimin subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutuma sisi, hatukutuma kwa kazi nyingine, tumekutuma kwa ajili ya uwe ni rahma kwa ulimwengu mzima, ulimwengu mzima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam. Sah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Fil alamin. Allah. Naam. Naam. Allah. Allah.
Bal Maula subhanahu wa ta'ala alimsifu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika surati At-Tauba ukisoma, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. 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 Bil mu'minin raufur rahim. Allahumma salli wa sallim.
Ni rahma kiasi gani mpaka Maula subhanahu wa ta'ala akusife nayo Maula subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Naam. Naam. Illa.
Ama katika hadithi ukiangalia hadithi imepokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, قال قيل يا رسول الله ادعو على المشركين.
Naam. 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 Sah.
Ya Rasul Allah, Makureshi wamekuadhibu miaka 13, hebu waapize ya Rasul Allah.
Naam. Naam. Naam.
فقال الحبيب المصطفى والنبي المجتبى صلى الله عليه وسلم إني لم أبعث لعانا، إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة صلى الله على محمد sallallahu عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam. Allah. Lam ub'ath la'an. Naam. Naam. Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mashallah, jazakallahu khairan Sheikh Ahmad. Kama ulivyotueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe kasema katika hadithi zake kwamba yeye hakutumilizwa kwamba ni mwenye kuwalaani watu, la, bali katumilizwa ni mwenye kuwa na rehma na walimwengu na ulimwengu. Lakini pia ulipokuwa unatuanzia maneno ulitueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa ni rehma kwa ummati wake, ni rehma kwa watoto wadogo, ni rehma kwa hata wale makufari ambao walikuwa ni wenye kumkataa yeye na kumpinga kwa yale ambao amekuja nao.
Sahih. Naam.
Sasa hapo tungependa utueleze kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam rehma yake kwa watoto ilikuwa ni rehma ya aina gani? Kwa sababu sisi katika huu ulimwengu tunaona wazazi na walimu na wakiwa ni wenye kutaka kuamiliana na watoto kwa namna ambao sio mzuri, au pengine wanajaribu kuwa na rehma na wao, lakini utakuta wanakosea katika baadhi ya mambo. Sasa tungependa utueleze kwamba rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watoto ilikuwa ni rehma ya aina gani, na hii rehma ilikuwa ni kwa watoto wake pekee ama ilikuwa ni kwa watoto wote katika huu ulimwengu?
Habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, kama tulivyosema, alikuwa ni rahma kwa watu wote, hasatan kwa watoto.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. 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 Naam.
Akiwaona akicheza nao Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwafanyia aqiqa wakizaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akitembea kwa miguu yake na mikono yake, akiwaacha watoto wake wajukuu zake wakipanda kwenye mgongo wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Naam. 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 Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Anwa' min arrahma ametuonyesha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alipoulizwa, mbona ya Rasulullah?
Naam.
Qala ni'ma aljamalu jamalukuma wa ni'ma arrakibani huma, ngamia mzuri ni yule ngamia walioipanda wao, na watoto wazuri waliopanda ngamia ni hawa watoto wawili Al-Hasan wal-Hussein rahimahumullah wa askanahuma fasiha jannati.
Aha. Allah. Naam. Sah. Allah, Allah, Allah. Naam. Amin, amin.
Alikuwa ni rahimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa watoto.
Sah.
Akisali akiwa akisikia sauti ya mtoto yualia, sala yake aifanya hafifu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi.
Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardahu amesema, ma sallaitu waraa imamin qattu akhaffa salatan wala atamma min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sijasali nyuma ya imamu sala yake ni hafifu lakini imetimia kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Naam.
Wa in kana la yasma'u bukaa as-sabiy fayukhaffifu makhafata an tuftana ummuh,
Sah. Naam. Allah.
akisikia sauti ya mtoto yualia akifanya hafifu kabisa ili mamake asifitinike.
Naam. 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 Naam.
Siku hiyo ameingia katika salatul fajri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katika tabia zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivuta salatul fajri.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Sah.
Rakaa ya salatul fajri ni baina aya 60 mpaka 100 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini alipoingia akasikia mtoto yualia, akafanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Naam. Naam.
Akasoma sura ndogo, akasalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu.
Alipoulizwa akasema nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Sami'tu bukaa tiflin aradtu an arhama, nimesikia sauti ya mtoto ambaye kwamba yualia, nilikuwa nataka nimrehemu.
Naam. Allah. Naam. Naam. Nimhurumie. Naam.
Arrahma sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam.
Hata akiwa yuko kwenye mimbar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wajukuu zake wakija kufurahika na yeye, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema akishuka kwenye mimbar,
Naam. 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 Naam.
akiwatukua Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akipanda nao akisema, innama amwalukum wa auladukum fitna
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Allah.
raaitu hadhaini falam asbir, nimeona hao watoto wawili wameingia, sikuweza kusubiri.
Naam. Allah.
Ha? Akashuka kwenye mimbar Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam.
Alikuwa namna hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, arrahmatul muda, akimwona mtoto yuacheza akimchezesha.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. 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 Naam.
Siku hiyo amemtuma Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah kumletea kitu.
Naam. Naam. Naam.
Alimtuma Anas, hakuja kabisa.
Naam. Naam.
Kisha akaenda akamwona Anas yuacheza na watoto wengine.
Naam.
Akamshika Anas hivi kwa kumchezea, akamshika Anas akimfunga macho hivi kama hivi, akiambia Anas, si nimekutuma?
Naam. Naam. Allah.
Sema Anas akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naenda ya Rasulullah, naenda ya Rasulullah.
Naam. Naam. Naam.
Akacheka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala kumpiga Rasulullah wala kumchapa wala kumfanya kitu chochote.
Allah. Naam.
Anas asema nimemhudumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miaka 10, hata siku moja sikusema kitu fulani, hakuniambia kwa nini hukufanya namna hii, kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya.
Naam. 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 Naam.
Alikuwa akienda naye polepole tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah. Allah. Allah.
Watoto wa Madina nzima wakimpenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye akiwapenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akifanya taamul pamoja na watu, kila mmoja kwa akili zake.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sah.
Mtoto alimpenda, mzima amempenda, mwanamke alimpenda, mwanamume alimpenda, wote walimpenda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu akhlaq zake ni akhlaqi mzuri.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama ana rahmatun muhdah, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Naam,
Jazakallahu khairan Sheikh Ahmed. Umetueleza kwamba namna rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilivyokuwa kwa watoto. Na hapa tunapata kuona tofauti kati ya rehma ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nao kwa watoto na rehma ambao watu wa hivi sasa na watu wa zamani, baadhi ya watu wa zamani walivyokuwa na rehma na watoto wao.
naam, naam,
Kuna tofauti kubwa. Utapata kukuta kwamba mzazi anakuwa ni mwenye kumrahamu, anakuwa ni mwenye kumlisha, kumvisha, kumsomesha mtoto wake kwa hali mzuri zaidi.
naam,
Tena anakuwa ni mwenye kumlea kwa hali ambao ni mzuri kushinda watu wengine au watoto wengine.
naam,
Lakini hivyo hivyo huyu mtoto ambaye amelelewa kwa namna mzuri, baadaye anakuwa ni mwenye kuja kumgeuka na kumaasi mzazi wake au msimamizi wake. Anakuwa ni mwenye kuamiliana naye kana kwamba hajawahi mfanyia kitu chochote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam wale ambao amewalea baadaye wamekuja kuwa ni warithi wake, wamemrithi kwa namna mzuri, wamekuwa ni mwenye kuendeleza ile kazi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiifanya, japo sio kama yeye, lakini wamejitahidi kutangaza da'wa yake na kuifikisha katika masharikul ard wa magharib.
naam.
Na tungependa kujua kwamba tofauti ilikuwa nini, tofauti kati ya rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na rehma ya walimwengu wa kisasa, tofauti ilikuwa nini? Kwa nini sisi hatuwezi kufanya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Mtume ni mtume manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sisi tuwajaribu kujifananisha na Alhabib Almustafa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir.
Naam, sallallahu. Uswatun hasana. Naam. Al-yawm al-akhir.
Na mimi na wewe tukiwa tumepata watoto, tujaribu qadr alistitaa kwa ile hadi na uongofu wa Mtume Muhammad kama vile alivyofanya, na sisi tujaribu.
Naam. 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 Naam.
Mungu ataleta barakat zake na nafahat zake ndani ya hayo malezi.
Naam. Naam. Naam.
Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfano mzuri kwa watoto na akiwapenda kwa lillah, akiwapenda.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Naam.
Alipoingia kwa Ibrahim mtoto wake, na hapa Ibrahim fi lahadhatihi alakhira yuko misho misho, na hapa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amchukua yomshumu mtoto wake, yombusu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa machozi yake ya magika Sayyidina al-Habib sallallahu alayhi wasallam, mpaka Abdurrahman ibn Auf akimwambia ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah.
Naam. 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 Allah. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia innaha rahma, hii ni rahma, innal ayna tadma wal qalba yahzan
Naam. Sah. Naam, la Allah. Naam. Sah.
wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bifiraqika ya Ibrahim lamahzunun.
Naam. Allah. Allah.
Alikuwa ni mfano mzuri hapa, yomkosa mtoto wake, na hapa machozi ya magika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Wajua mtoto, ukimpata mtoto kisha umkose ni kitu kikubwa, lakini kila shida itakayokupata wewe akhi alhabib, ukhti alfadila, umkose mtoto wako, umkose msichana wako, umkose nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia vitu kama hizo.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. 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 Sah.
Alipata watoto 6, saba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha mkose moja baada ya moja, moja baada ya moja, moja baada ya moja, na asubiri Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam mpaka wakati alipokufa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, akalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa machozi, sema innal ayna tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna lifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun.
Naam. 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 Sallallahu alayhi wasallam. Naam. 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 Allah. Naam. La mahzunun.
Alikuwa ni mfano mzuri, na mimi na wewe ikiwa tunawalea watoto wetu tuwe mfano mzuri mwanzo.
Allahumma salli wa sallim. Naam. Naam. Naam.
Usimwambie mtoto wewe sali na wewe husali, soma Qur'ani wewe soma.
Naam. Naam.
Wazazi wengine umpeleka mtoto madrasa hasa, hapo yuwasaliwa adhuhuri, yuwasaliwa alasiri ama maghrib, yeye usimama nje, mwamba mtoto nenda kasali wewe kisha njoo toka.
Sah. Naam. Naam. Naam.
Hiyo uwe mfano mzuri wewe mwenyewe, uwe mfano mzuri kwa mtoto wako, ili mtoto naye aweze kutoka mfano mzuri.
Naam. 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 Naam.
Wengine hutumia nguvu kulea watoto.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja hajatumia nguvu zake kwa ajili ya watoto, bali alisema innama turzaquna wa tunsaruna biduafaikum sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma daraba shay'an qat, hata siku moja hajapiga kitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam.
Naam. Sallallahu wasallam. Jazakallahu khairan Sheikh Ahmad, umepata kutufafanulia kwa uwazi kabisa. Mungu awe ni mwenye kujaza khair insha Allah. Umetueleza japo kwa ikhtisar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na rehma kwa masahaba zake.
Naam.
Ulipokuwa unatuanzia darsa, tutueleza kwamba Mtume alikuwa na rehma kwa watu wote, miongoni mwa hao watu ni masahaba zake.
Naam.
Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik.
Min Allah linta. Naam.
Tungependa utufafanulie hii rehma ya Mtume kwa masahaba ilikuwa ni rehma ya aina gani insha Allah.
Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam, wote waliosilimu hawajasilimu kwa upanga, bali wamesilimu kwa rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. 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 Allah sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Vile alikuwa akizungumza na wao, akicheka na wao, akiingia ndani yao, amejifanya ni kama moja katika wao tu.
Naam. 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 Allah.
Hata pale alipokuwa watu wakija kwa nje wakimtafuta ayukum Muhammad, masahaba wako ndani yao tu, uko ndani yao.
Naam. Naam. Sah. Naam.
Mtume saa hajajipandisha juu kabisa, alikuwa rahim sallallahu alayhi wasallam, bilmu'minina raufun rahim, ameketi nao, ameishi na wao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mpaka walimpenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Alayhi wasallam. Rahim. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Walipompenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wamekuwa tayari wakiingia kwenye jihadi fidaan li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wamejitolea kabisa kwa nafsi yao na mali yao na kila kitu chao, kwa sababu wameonja utamu wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. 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 Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam.
Alipoenda katika ghazwat Uhud Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hapa masahaba wako tayari kumdafia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Saidina Talha, Saidina Abu Bakr as-Siddiq, walikuja makufaru wako tayari kumuua Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa bayana moja, atasema man yamna'uni minhum wa lahul janna, nani atakayewaziwia hawa apate pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah. Naam. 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 Sallam.
Moja katika Ansar akatoka akasema ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah, akaenda akapigana na wao mpaka akauliwa.
Allah. Allah.
Man yamna'uni minhum, mpaka wamefika 10 wameuliwa kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Naam. Allah. Allah.
Najua wawajua kama hao mimi nitauliwa leo, lakini wako tayari kutoa nafsi yake kwa sababu kumfanyia fida Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Walimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ameonyesha rahma, ameonyesha shafaka, aliwapenda yeye kabla hawajampenda wao sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Naam. Sah. Allah. Naam.
Amemwonyesha rahma yake Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, wote amewafanya kitu kimoja.
Naam. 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 Naam.
Waarabu walikuwa wakipigana kiasi ya juu.
Naam.
Alipokuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Amewafanya kitu kimoja.
Allah. Naam.
Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali al-jasadi al-wahid.
Allah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwafanya.
Naam. Naam.
Watoto wakija na masahaba wakija kwa mbali, kwa mfano wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiketi miaka siku 20 siku 30, akiwaambia hai, mmemwacha nani nyumbani kule?
Naam. Naam. Naam.
Tumewacha ahli yetu, tumewacha.
Haya, mmefika wakati wenu sasa, muendeni muone ahli yenu, yale mliojifundisha hapa pelekeni kwenu.
Naam.
Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile mlivyoniona mimi nasali.
Allah. Usalli. Naam. Naswali. Naam.
Masahaba wakienda wakipeleka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwaambia wa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum thumma liyaummukum akbarukum.
Naam. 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 Allah.
Zote hizo ni hidayat Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapatia masahaba zake, na amewafanya wote kumpenda na yeye kuwapenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka masahaba wakiona ajabu wasema, wakija kwa Mtume, kila mmoja alifikiria Mtume saa huyo anapenda mimi zaidi.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allah.
Vile alikuwa akifanya taamul pamoja na wao, kila mmoja akifikiria yuampenda yeye zaidi.
Naam.
Mpaka moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wewe wampenda nani sana?
Naam. Naam.
Ilikuwa tayari aambiwe ni wewe, nakupenda wewe zaidi.
Ah, sah.
Akimwambia Aisha, ya Rasulullah, sikuulizi wanawake mimi, nakuuliza wanaume.
Allah. Naam.
Sema abuha, mpenda babake sana mimi.
Allah. Naam. Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhum jami'an. Mungu subhanahu wa ta'ala alimfanya ni rahma muhda, kwa rahma hiyo ndio ametufikisha sisi dini.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Tukiangalia rahma yake kwa Makureishi ilikuwa ni kubwa.
Naam.
Wakureishi walimudhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimadhibu miaka 13, walitaka kumuua, wakimwambia anta sahir, anta majnun, anta kadhib, anta kadha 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 kadha.
Naam. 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 Naam.
Na akitoka akiwaelezea watu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Naam.
Ami yake Abu Lahab akitembea nyuma yake kaamba
Naam. Naam.
umandazimu, msimsikize huyu. Na yeye hapa yuendelea na kazi tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana kazi nyingine, kazi yake ni kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
La ilaha illa Allah Muhammad, ya qawm qulu la ilaha illa Allah tuflihu.
Ah, صح.
Kila akipata nafasi akiwaita watu katika la ilaha illa Allah.
Naam. Naam.
Walimadhibu kila sampuli ya taadhib walimfanyia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka walitaka kumuua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mungu alipomtuma Jibril akamwambia nenda kwa wadanganye danganye na majabali hawa wawe tupate ruhusa.
Naam. Naam.
Akamtuma malaika.
Naam.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika akamwambia, ya Muhammad, niambie mimi nikufanyie utakacho, hata kama watakai atbiqu alaihim al-akhshabain nitakufanyia.
Naam. صح. صح. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa rahma yake ni kubwa, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, arju an yukhrija Allah subhanahu wa ta'ala min aslabihim man ya'budu Allah la wala yushriku bihi shay'a.
Naam. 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 Allah. Allah.
Hiyo ndio ilikuwa ni rahma muhda sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Angalikuwa ataka angalikuwa amaliza Makuraishi kwa kilma dua moja tu, kiapizo kimoja tu, lakini alikuwa apizi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Allah. صح. صح. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli alayhi.
Jazakallahu khairan. Hapa tunapata kupata mafunzo sisi ambao mara nyingi tunajiuliza kwamba dini ya Kiislamu imekuwa ni yenye kuenea kwa upanga, imekuwa ni yenye kuenea kwa kuwalazimisha na kujaribu kuwalazimisha kuingia katika dini ya Mola Azza wa Jalla.
Naam.
Hapa tunapata mafunzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaingiza wengi katika dini ya Kiislamu kwa rahma. Na hili swali mara nyingi watu hujiuliza kwamba mbona sisi tunapata kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mnasema yeye ni mtu mwenye kuwa na rahma, ikiwa mnasema kwamba yeye rahma yake ni hali ya juu, kwa nini mtume huyu mtume wenu alikuwa akienda katika maeneo mengine kwenda kuwapiga vita watu, kwenda kuwaua watu?
Naam.
Mbona mambo kama haya? Sasa tungependa utueleze kwamba hizi jihad ambazo mtume alikuwa akizitoka zilikuwa ni za kazi gani? Mbona yeye tunaambiwa alikuwa na rahma, kisha alikuwa akitoka jihad na kwenda kupigana na watu? Kwa nini hakuwaacha wale watu? Naam.
Al-Habib al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam ametumwa rahmatan lilalamin,
Naam. Sawa.
wa min ar-rahma an yuwassila risalatahu lilalamin.
Naam. Sawa.
Katika rahma ni kukuokoa wewe na mimi ili atulete kwenye dini ya haki.
Sawa.
Kesho tuwe tuko peponi.
Naam.
Na ukiangalia kwenye dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia vita nyingi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Wala hakumua mtu katika tarikhi yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vita vote isipokuwa mtu mmoja peke yake,
Mhm. Allah. Mhm. Naam. Sah. Naam.
na wao ni mtu mbaya sana, ni aliouliwa na mtume ama aliomuua mtume.
Sah. Sah.
Wao aliouliwa na mtume ni mbaya sana kabisa.
Sah.
Kwenye vita vyake vote alimua mtu mmoja.
Naam. Mhm.
Kwenye vita kwa rahma yake kuwa kubwa, akiwaambia watu, nyinyi mwaingia msimue mtu kabisa, mtu asiondoa silaha yake kukua, usimue.
Mhm. Sah. Naam. Mm.
Usimue mzee, usimue kahin ambao kwamba yuko kwenye kanisa yake, usimue mwanamke, usimue mtoto, zote amewekea kawaid zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Mm. Naam. Naam.
Wala hajatumia upanga ila ikiwa wewe umesimama mbele ya njia yake.
Naam. Ah, sah. Mhm.
Ikiwa umesimama mbele ya njia yake, hiyo kuondoa kwenye njia tu, nipatie nafasi nipeleke dawa kwa alalamin.
Naam. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Naam. Naam.
Ikiwa wewe wamziwia, hapo ndio kazi sasa.
Mhm. Ah, sah.
Ha?
Jazakallah. Naam.
Lakini hakutumia nguvu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bal kila akienda mahali akipeleka dawa yake kwa raha, kwa kuwavuta watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Mhm.
Ni yeye ameshukishiwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Sallam. Naam. Mhm. Naam. Min almuslimin.
Dawa yake ilikuwa ni dini ya rahma.
Mhm.
Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik.
Linta lahum. Naam. Lanfaddu min hawlik. Naam. Jazakallahu khairan Sheikh Ahmad, umetueleza mengi na mengi kuhusu rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa tungependa utuonyeshe mfano wa rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ummati wake.
Hiyo ndio utajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupanda kiasi gani kama wewe binadamu.
Naam. Naam. Sawa.
Wa mimma zadani fakhran wa tihan wa kidtu bi akhmusi ata uthuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Mhm. Sawa. Allah
Sisi tumebahatika kuwa ni umma katika umma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amewapatia umma yake ihtimamu yote, ihtimamu yote amewapatia umma yake.
sallallahu alayhi wasallam. Mhm. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. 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 Naam.
Siku hiyo alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambia, ya Rabbi la as'aluka nafsi wala Safiyata ammati wala al-Abbas ammi wala Fatimatu binti wa innama ummati ummati.
Mhm. Salam. Mhm. Naam. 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 Allah.
Sikuulizi nafsi yangu wala sikuulizi Safia ammati yangu wala Abbas ammi yangu wala Fatima binti yangu, na kuuliza ummati yangu tu, ummati yangu ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi.
Naam. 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 Naam.
Ni rahma kiasi gani hiyo?
Kubwa sana.
Shafaka kiasi gani hiyo?
Kubwa sana.
Akisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya Sayyidina Ibrahim aliposema, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Minni.
Kisha akisoma aya ya Sayyidina Isa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Akiinua mikono yake juu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akisema, Allahumma ummati ummati, akilia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka Mungu subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril akamuuliza, akamwambia, inaenda kwa Muhammad muulize kwa nini yualia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa a'lam subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allah. Allahumma salli wasallam. Naam. Allah. Naam. Naam.
Jibril akishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuuliza, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, ummati yangu nalilia kwa ajili ya umma yangu, umma yangu isiadhibiwe kesho siku ya Kiyama.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Mungu akamwambia Jibril, nenda kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk.
Naam. Allah.
Amekufikiria wewe mpaka yualia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Jibril amepatiwa wa'di na Mola akamwambia mshukie Muhammad, mwambie akhbirhu anna sanurdhihi fi ummatihi, tutamridhisha kwa umma yake.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Kwa ajili hiyo wasema qara'na fi dhuha wala sawfa yu'ti fasarra qulubana dhaka al'ata'u wa hasha ya rasul Allah tarda wa fina man yu'adhabu au yusa'u.
Mhm. Tatarruj. Allah. Sah. Naam. Naam. Allah.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa umma yake, akisema mfano wangu mimi na mfano wenu ni kama mtu ambao kwamba amewasha moto, Kisha zile hasharat na dawab na firash zaanguka anguka, na mimi nataka kuzizuia zisianguke.
Mhm. Naam. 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 Allah.
Ni namna hiyo Mtume hataki hata moja katika sisi aingie kwenye moto.
Naam.
Rasulullah amejaribu, yuwajaribu sana na amejaribu kutuokoa sisi na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Sallallahu. Naam.
Kisha laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda, hataki kila kitu ambacho kwamba kinawasumbua umma yake, hataki kuwasumbua umma yake, anakiwacha kabisa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah Allah. Naam. Naam. Naam.
Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum an yuakhiru al-ishaa ila thuluth al-layli au nisfi.
Allah.
Laula sitaki kuwasumbua tu umma yangu, ningeliwaambia salatul isha ichelewesheni mpaka
Naam. Thuluthi ya usiku.
thuluthi ya akhiri ya usiku ama nisfa.
Naam. Naam.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha katika rahma yake alikuwa ni rahim kwa watu wote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata kwa hayawani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hayawani akimwona hayawani amepandishwa vitu vingi, akiambia mwenyewe usimtaabishe huu, usimsumbue huu kabisa.
Naam. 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 Ndio.
Siku moja ameingia kwenye hadika ya moja katika masahaba wa Ansar, akamwona ngamia, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akalia, akamshtaki yule sahibu wake, akasema ni banani huu ngamia huu?
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kama moja akasema ni wangu ya Rasulullah. Huwa akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekuja amekushtaki huu, msiwakalifishe vitu ambazo kwamba hawaziwezi.
Sah. Allah. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Yes.
Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemwona moja katika masahaba zake yomchinja mbuzi mbele ya mbuzi wa pili, akamwambia halla hajjaztaha an ukhtiha aturidu an tumitaha marratayn, watakumua mara mbili mbili wewe, usimweke mbuzi kumchinja mbele na ya mbuzi wa pili wake, mweke tofauti, umalize moja kisha umlete wa pili.
Naam. Naam. Allah. Allah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma, na rahma yake imeenea dunia nzima, na kwa ajili ya hiyo rahma ndio watu wameingia fi dinillahi afwaja.
Naam. Naam, afwaji. Naam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam.
Naam.
Naam, jazakallahu khairan Sheikh Ahmad. Hapa kuna swali nyingine imekuwa ni yenye kujitokeza. Swali yenyewe ni kwamba tumepata kuona rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ummati wake, na umetuonyesha mfano ambao ni mzuri sana, sio moja bali zaidi ya moja umetueleza mifano.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Tungependa utueleze rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jamaa.
Habibuka al-Mustafa alikuwa ni rahma kama tulivyosema, hata biljamadat sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Siku hiyo alikuwa sana alipofika Madina akipanda kwenye kigogo kimoja akifanya khutba ya Ijumaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Moja katika wanawake wa Maansar walimwona Mtume sallallahu alayhi wasallam kigogo na nini na nini, akaambia ya Rasulullah, ala naj'alu laka mimbaran?
Sah.
Angalia wanawake wakiwa na kitu chataka kufanyika wanajaribu kukifanya.
Naam. Naam.
Ala naj'alu laka mimbaran?
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia in shi'tum, mkipenda mfanye.
Sah.
Wakimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimfanyia Mtume mimbar.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam imefika Ijumaa, ameenda kupanda mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Fasahati an-nakhlatu siyaha as-sabiyyi, kigogo kimelia kama kilio cha mtoto, kilio cha mtoto.
Allah. Sah. Naam.
Thumma nazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadammahu ilayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashuka kwenye mimbari ile, akakishika kigogo akikifanya akikitia kwenye kifua chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Allah. Allahumma salli wa sallam alayhi. Naam. Allah. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Tainnu anina as-sabiyyi, tukamwambia kinalia kama kilio cha mtoto.
Naam. Naam.
Alladhi yusakkanu, yule mtoto ambaye kwamba atakana mtu amtulize, amtulize.
Naam. Naam. Sah.
Kanat tabki ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri indaha, akikilia mpaka kilicho aliposhika Mtume Rasulullah sallam akakiweka vizuri.
Allah. Sallallahu alayhi wasallam.
Kama mimi na wewe kigogo tu wache kilie mpaka kesho siku ya Kiyama.
Naam.
Bal maulama asema kingalilia, laula ni Rasulullah amangalikishika akakituliza, kingalilia mpaka kesho siku ya Kiyama.
Allah. Naam. Allah. Naam.
Ndio hapo wameambiwa yahinnu aljid'u min shauqin ilayka wayadhrifu dam'ahu huznan alayka ويجهش بالبكاء وبالنحيب لفقد حدithikum وكذا يديك فما لي لا يحن إليك قلبي، فما لي لا يحن إليك قلبي وحلمي أن أقبل مقلتيك وأن ألقاك في يوم المعاد وينعم ناظري من وجنتيك.
Sah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweke pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Amin, amin, amin.
Tuamtamani hapa duniani kumuona, na Mungu tuamomba atuonyeshe hata kama ni kwa ndoto tumuone, na kesho siku ya Kiyama tuishi pamoja naye insha Allah wa Ta'ala fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Inshallah. Amin, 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 amin. Naam. Jazakallahu khairan Sheikh Ahmad. Mashallah, umetufafanulia rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ummati wake, kwa masahaba zake, kwa watoto wadogo, kwa jamadat, yani kwa wanyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam namna rehma yake ilivyokuwa ni yenye kuenea, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Illa rahmatan.
Ndugu mtazamaji, hapa tunapata kuona baadhi ya mafunzo na tunapata kujifundisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa na huruma, japo sisi hatuwezi tukamfikia yeye namna alivyokuwa na rehma au kiasi cha rehma yake, basi tujaribu kujifananisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tujaribu kuwahurumia namna tunavyokuwa ni wenye kuamiliana na watoto wetu, tuamiliane nao kama alivyoamiliana nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujaribu kuamiliana na wanyama namna alivyoamiliana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujaribu kuamiliana na hata wale mandugu zetu ambao hatuko katika dini moja, kwa namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana nao, na kadhalika na kadhalika. Na yote haya tunamshukuru cha kwamba ametueleza kwa ufafanuzi mkubwa. Kwa nini ndugu mtazamaji, pale utakapokuwa ni mwenye kusikiliza mambo kama haya, usiwe ni mwenye kuwa na hamu ya kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama kwa kweli haya mambo sio mambo magumu, bali ni mambo ambao ukijaribu kuyafanya wewe mwenyewe utakuja kuona mabadiliko. Ndio maana Mola akatuambia rahmatan lilalamin, wala hakuihusisha kwa wanadamu, kwa wanyama, kwa jamaadat, wala kwa watoto wadogo. Inshallah, kwa kuwa tumekuwa ni wenye kuelezwa haya yote, basi tujaribu japo kwa uchache tuwe ni wenye kulazimikiana na mafunzo ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuachia sisi.
Sallallahu alaihi
Mola tuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah.
wasallam. Tabi'uni yuhibbukum.
Jazakallahu khairan, barakallahu fika shaykhana inshallah.
Barakallahu fikum. Ahsant.
منتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي.